Joyberry, muungwana mmoja anasema ukiona mdada ameanza kuuza mikoba eti ujue amechoka kudanga. Unampa jibu gani? Unadhani kwa nini iwe mdada ambaye amechoka kudanga?
Sijui. Yeah.
Kwani kwenye biashara ya mikoba kuna tatizo gani? Si ni biashara kama biashara nyingine?
Mimi sielewi, sipo kwenye biashara ya mikoba. Sifikiri kuja kuuza mikoba. I'm past that level. Ila kuvunja ndoa ya mtu ni kitu kibaya sana. Ukisha kuwa na mwanaume, mchunguze vizuri, ana mahusiano na nani, kahusiana na mwanamke gani before. Kuna crazy ex. Ma ex wengi sasa hivi vichaa hatari sana. Yeah, you need to avoid that. Wanaume wengi sana.
Hivi kudanga kuna faida gani? Wewe pia unadanga?
Mimi sijui kwa sababu hiyo hela ya kudanga isingenisaidia. Yes. I'm an entrepreneur, sifanyage hivyo.
Kwa hiyo utegemee kuja kuingia kwenye biashara ya kuuza mikoba.
Yes. Siji, si dharau, lakini sio mambo yangu, sio kitu ambacho nina plan kujikita nacho. Yeah.
Wacha Joyberry, mbona umetiririka hivyo? Ushauri wako kwa wadangaji nini ambacho unawaambia? Ufanye biashara.
They know, nadhani mtaji ni kitu kigumu. Unajua unapomlaumu mtu ujue anahangaikaje. Sidhani kama wanapenda. Yeah, kazi ziko nyingi, kuuza nyanya, mikoba pia ndogo hizo kazi zenyewe.
Lakini wewe unafanya kazi gani? Au ndio kile kilimo cha mchele, kwamba kazi yako ni kucheza na mchele kwenye matope?
Mimi binafsi nikipanda, by the time nakuja kuvuna, kwa sababu ni mtu ambaye nimejikita kwenye kama mpunga miaka mingi. Yeah. So nikipata magunia 50 plus yote yanachukuliwa na mtu mmoja ambaye mimi nilikuwa na urafiki naye. Ni tajiri sana. Kwa hiyo ananunua at once, yeye anafanya huko, anauzia anavyojua yeye.
Nani tumjue? Tajiri pekee ambaye ananunua mzigo kwa Nicole. Nini kinaendelea sasa hivi kule shamba?
Kinachoendelea sasa hivi bado mashamba mengine wanayatoa uchafu. Yes, mengine yanakaa tu kwanza yapate kuwa rutuba kidogo. Ila sofa kilimo kinaendelea.
Oh.